Haya sasa, hii ni sehemu ya pili tulioitazama wote. Sehemu ya kwanza tulipoishia ni pale ambapo mama alikuwa ameshatoka hospitali, kayavuruga ya kuyavuruga, hatimaye amerudi nyumbani. Sasa akiwa amefika nyumbani, muda si mrefu jeshi la polisi na lenyewe limefika. Mama anatakiwa akamatwe kwa ajili ya yale ambayo ameyakulupua kule hospitali, yani baada ya kuwatoa wagonjwa vitandani na kuwaweka nje. Kama angepelekea kupoteza maisha ingekuwa vipi? Mama akashikiliwa na polisi na wakawa wameondoka naye. Sasa turudi nyumbani kwa yule mzee ombaomba, mchawi yule mshirikina. Mtoto wake, hiki kitendo cha babake kuvaa hizi nguo na hiki kibeseni cha kwenda kuombaomba kimemkwaza kiasi kwamba binti imebidi azichukue zile nguo na kile kibeseni aende akavichimbie huko avizike kabisa, ili mzee asije kujua viko wapi, aache tabia yake ya kipuuzi ya kwenda kuombaomba na ni bilionea mkubwa. Binti asijue kumbe huo bilionea unatokana na baba yake akiwa anaenda kuombaomba. Binti akavifukia. Baada ya kuvifukia, mzee huku alert na gonga kichwani, yani kama alamu inalia kichwani, anatafuta vitu vyake havioni. Akawauliza vijana wake, vipi, nani ameona zile nguo zangu na kile kibeseni changu cha kwenda kuomba, wewe hujakiona? Jamaa anasema sasa hata kama ningekuwa nimekiona unahisi ningekuwa nimekichukua? Nani haja, kwani binti yangu yuko wapi? Jamaa anasema mimi sijui yuko wapi, lakini mimi sijakiona. Mzee kahaha kweli, maana bila kile hatoboi. Wana hawa hapa maisha ameshawapiga kweli. Yule mwamba mfupi yule tajiri na dereva wake wapo wanaendesha daladala sasa hivi. Ngoma imekuwa ngumu. Dereva wa tajiri ndo dereva, tajiri ndo konda, wanafosi baadaye wampelekee bosi hesabu. Sasa kuna kiabiria wamekidaka hapa, kuna sehemu wanakipeleka hiki kiabiria. Binti anarudi nyumbani, mzee wake anamuuliza ziko wapi nguo zangu za kwenda kuombaomba? Binti anasema baba, mimi nilishasema sitaki kabisa hizo biashara zako za kipuzi zinazoendelea na ninataka nisitishe hiyo biashara ya kuombaomba. Ukumbuke binti ana ghadhabu. Siku ya ndoa yake mzee alileta mapepe akaenda kuvaa zile nguo zake za kuombaomba, ikapelekea mwanaume wake akayeyuka. Kwa hiyo ana ghadhabu na mzee, anataka ahakikishe anakomesha hii biashara ya kuombaomba inayoendelea. Mzee akaruhusu vijana wamkamate binti awekwe ndani, achezee hata kichapo aseme amepeleka wapi. Binti akatoa kishoka hapa, jichanganye na mpasua mtu ubongo. Mzee alimpiga dogo ndumba, dogo akajikuta amelegea ye mwenyewe, amempeleka mlinzi mpaka wapi alikofikia. Mlinzi alivyofukua tu akavichukua, binti ndo akili zinarudi, baba ni mchawi mchawi. Sasa yule bosi mfupi yule pamoja na dereva wake waliyempakia anakuja kwenye hii nyumba. Bosi anashangaa kumuona huyu ombaomba, anaona wewe si ombaomba yule niliyekuwa nakusaidia pale lodi lodi pale, au unamiliki nyumba kama hii? Mzee anasema mimi ndio yule yule uliokuwa unanisaidia, lakini angalia maisha yangu, hapa ndo nyumbani kwangu, mimi nina maisha makubwa sana. Vipi wewe kwa upande wako? Dogo hajaamini kabisa, yaani yule ombaomba ambaye huwa anamsaidia na hisi amekwama, kumbe ana maisha makubwa kwa kiasi hiki. Dogo akapewa pesa na mzee, akaambiwa hizo zikamsaidia mbele ya safari. Dogo akageuza kibasi chao, wakaondoka wakarudi magetoni. Wamefika magetoni, wanafungua kibegi, zile pesa zimegeuka zimekuwa karatasi. Wauni hawajaamini kabisa, yule mzee sikatugia maokoto amegeukaje kuwa karatasi? Mama amedakwa, ameshikiliwa na anaulizwa maswali ni magumu sana. Binti anasema kiukweli hajui ni nini ambacho kinamtokea, na hiki kitu kikimtokea kinapelekea anafanya maamuzi ambayo yako nje kabisa ya fikra zake. Hakumbuki ni nini kilichompelekea mpaka akawatoa wale wagonjwa nje. Kiukweli anachokumbuka ni alimsaidia ombaomba mmoja, kitendo cha kumpa tu yule ombaomba pesa ndio ikaenda kubadili kila kitu. Asamehewe, hakukusudia. Kuna muda akili zake zinaendeshwa. Mtoto ameondoka mpaka nyumbani kwa yule mzee, anataka kujua hatima ya mama yake, kwa sababu huyu ombaomba ndo alokuja kuharibu kila kitu kwenye maisha yake. Amefika anauliza mzee yuko wapi? Sogea hapa. Na alipofika binti akaanza kufunguka, wewe mzee ni mtu wa ajabu sana, unahisi uchawi wako utasaidia? Ulipoingia umejikanyaga, kwetu ni pabaya, ile nyumba ulioingia ni ya moto, unadhani unaweza ukaja kumharibia mamangu maisha? Binti anashangaa, huyu mtoto anaongea kitu gani mzee, mbona simuelewi? Binti anaambiwa sikia na wewe, babako atakutoa kafara siku sio nyingi, kwa hiyo kaa naye kwa kutulia, maana babako ni mchawi. Walinzi wakaambiwa kamateni aka katoto, akitaka kukakamata katoto kanarukia mbele, mara kanakimbia kanaelekea huko ndani. Binti anabaki haelewi. Mzee, umesikia huyu mtoto alichokisema?
Amesema unataka unitoe kafara, kwa mzee unataka kunitoa kafara, si ndio? Si ndio? Baba anamwambia usisikilize bwana, hako ni katoto unakasikiliza nini? Binti akaona hapa kweli nina uwezo wa kutolewa kafara kwa sababu mzee wangu simuelewi elewi. Akaingia ndani achukue begi ikiwezekana aondoke. Wakati anataka kuondoka mzee akamzuia. Unaenda wapi? Binti akamwambia mzee, kwa ushirikina unaofanya na vitu vinavyoendelea humu ndani, ni vyema nikaishi mbali kwa sababu huenda ipo siku nitakuja kutumika kama kafara kwa ajili ya kulinda utajiri wako, maana unaonekana unazipenda sana pesa zako kuliko hata watu wa nyumbani kwako. Mzee alimbana binti na kitambaa, binti akapoteza fahamu, akaambiwa mlinzi ambebe binti ampeleke kwenye kile chumba amfungie, na binti anawekwa tayari kwa ajili ya kuwa kafara. Yaani huyu ni kafara inayotarajiwa. Binti alistruggle mpaka akampata yule mwamba mfupi ambaye alikuwa anamtafuta na akamwambia juu ya matatizo yake anayoyapitia. Akamwambia siku ambayo hizo shida zilimpata ni siku aliyomsaidia yule ombaomba. Mzee akakumbuka kweli hata siku alivyoenda nyumbani kwa yule ombaomba alimpa pesa, lakini alivyofika kwake zile pesa zikageuka kuwa karatasi. Akajua kabisa kweli, na akakumbuka siku ambayo matatizo mengi alimkuta ni ile siku ambayo alimsaidia yule ombaomba. Binti amepigwa kamba, yuko ndani, anatamani kutoka lakini hawezi, anaita tu baba, baba nifungulieni mlango, lakini ni mbuzi wa kafara, anasubiri siku yake ya kutolewa kafara ifike. Ombaomba anaendelea kuombaomba. Bidada ameombwa hapa, anajidai ana roho nzuri, anatoa kiela, anaweka muda si mrefu, bidada anaanza kubleed, watu wanamwangalia, unaona unatoka damu, anashangaa, Mungu wangu unatoka damu tena vipi? Kwani mimba imeharibika? Mambo yamekuwa ni mengi sana kiasi kwamba dogo anakuja mpaka huku kuzungumza na mama yake, na akamchukua na yule mtu mfupi akaja naye waje wazungumze na bi mkubwa wake, ikiwezekana waangalie namna gani wanaweza wakapanga njama ili wajue namna gani wanaweza wakaenda kumdhibiti. Binti akamhakikishia mama yake kuwa atatoka siku sio nyingi, lakini lazima wajue watakapotoka wanajipanga vipi kuhakikisha wanamkabili yule mtu. Na kweli bi mkubwa akatoka, wakakaa kikao hapa cha watu watatu waangalie namna gani wanaweza wakataka kupambana na yule mtu. Kwenye kikao binti akawaelekeza kuna sehemu kuna mganga mmoja ambaye huyo mganga ana uwezo wa kupambana na changamoto ambazo wao wanazipitia. Wakadunduka mpaka kwa mganga. Mganga akawaambia nini wanachopaswa kukifanya kwa yule mtu mchawi ambaye amekuwa akichukua hatima za watu na yeye kuzitumia kwa ajili ya mafanikio yake. Akaambiwa mtu mfupi amfate mganga, maana yeye ndo anayetakiwa alipambanie hili kwa sababu ni wa kiume. Alivyofika akavalishwa nguo, alafu akaambiwa akae hapo atulie, alafu kuna nguvu zitamshukia, hizo nguvu zitamsaidia yeye kwenda kupambana na kile kiumbe. Mwamba kweli akapata nguvu za kutosha. Bidada anapambana atoke mikononi mwa baba yake. Yani hizi pesa zilivyokuwa za ajabu, yani baba anamteka mwanae kiasi kwamba mtoto ili atoke mikononi mwa mzee inabidi apambane sana. Binti amebahatika kutoka nje na ameshika libunduki akaambia nitampasua mtu ubongo, niacheni niondoke. Binti kasepa, amekimbia, ameondoka. Mwamba tayari ameshapewa pawa ya kutosha kwenda kupambana na kile kiumbe, kwa hiyo inabidi aje apambane, aone namna gani anaweza akarudisha ufalme wake, akarudisha mafanikio yake ambayo yameibiwa na yule mzee. Akaambiwa afanye vyovyote awezavyo, achukue pesa aende akairudishe kwenye lile dude la ombaomba la yule mzee. Pesa iko wapi? Pesa ikatokea kwenye mikono ya mshikaji, na akaambiwa hiyo pesa fanya vyovyote vile iende ikaingia kwenye lile kopo la kuombaomba la yule mzee. Ikabidi achukue ile pesa ampe mama yake na huyu mdogo, alafu mama yake na huyu dogo yeye akamtafuta ombaomba ampe pesa, maana yeye akienda kumpa hiyo pesa ombaomba, huenda ombaomba ana uwezo wa kushtuka. Mama amekuja mpaka lodilodi, amemtafuta na amemuona yule mzee yule pale, akamfata, anajidai, oh jamani za siku mzee, oh salama, vipi upo? Ndio nipo. Oh naona bado una gari bwana, watu wanauza magari yao, wela kwako hujauza. Mzee si ukimsaidia wewe unakuwa maskini. Binti anamwambia mambo yamekuwa ni mengi, usione tu na gari, matatizo yamekuwa ni mengi kweli hapa katikati, hospitali yangu ilipata shida nikakamatwa, yani mambo yameenda ovyo ovyo, lakini leo nilikuwa napita nikakuona, nikaona swaiba yangu nije nikusalimie. Nashukuru sana, pole lakini kwa changamoto ulizozipitia, Mungu atakusaidia kweli bwana, namwamini Mungu atasaidia. Poa. Sasa mzee, na kidogo chochote kitu nilikuwa nimekuandalia walau nikusaidia, nitashukuru sana binti yangu.
Binti akarudi kwenye gari akaichukua ile pesa akaja akaidondosha kwenye kikopo. We mzee akaanza kutetemeka, kwa nini unanifanyia hivi? Binti akamwambia utakufa takataka ya Mungu wewe, mshenzi mkubwa, mtu wa shetani wewe, mpumbavu, unataka utuharibie sisi maisha, unategemea wewe ya kwako yatakuwa vipi? Sasa sikia, tunaanza kupambana na wewe. Mzee anatetemeka na haha kinoma, yani kiasi kwamba kilichomkuta leo sio poa. Mzee amerudi mpaka nyumbani kuzungumza na vinyago vyake, jamani, nafanyaje wazee, mbona imekuwa hivi? Anaambiwa tayari umeisha chelewa, tulikwambia ukae mbali na familia ile, lakini haukutaka kusikia. Ukitaka kufanikiwa, mtafute yule mwanaume mfupi haraka iwezekanavyo, umuue. Sasa wapi anampata yule mwanaume mfupi amuue? Akatuma vijana wake waende wakamtafute kokote aliko, wamteke wamlete hapa, ili ikiwezekana mwamba wawe ndo itazuia mzee kufa. Wauni wakaja kuvamiwa, wamevamiwa, jamaa anatafutwa, mtu mfupi yuko wapi, akamatwe waondoke naye. Mlinzi amebanwa kweli, mtu mfupi anatafutwa, lakini Mungu akasaidia, mtu mfupi hakupatikana. Na mtu mfupi baada ya kufanikiwa kuirudisha pesa kwenye lile kopo la yule mzee, utajiri wake ukarudi, biashara zikafunguka. Leo akamwita dereva wake akampa pesa kama milioni 50 hivi, akamwambia mwanangu, ulikuwa na mimi katika kila kipengele, naomba hii iende ikakusaidia na wewe ufanye maisha yako. Jamaa alishukuru sana. Hii ndo namna ya kumfaa mtu, kwa sababu yeye alikufaa kipindi ambacho wewe ulikuwa umekwama. Mwamba akaja akatafuta watu wakamteka huyu mzee, anataka kupambana na huyu mzee ikiwezekana, anataka kabisa hata amuue huyu mzee. Amemteka, amekuja amemfungia ndani, mzee amepigwa nyororo, hakuna kutoka. Wana wanataka wamuue tu ili ikiwezekana ushetani wake uishe, iwe mwanzo na mwisho. Sasa mganga akawaambia kunako lile kaburi ambalo huwa anafukia pesa, kama wataweza kwenda kulifukua wakazitoa zile pesa, itasaidia kurudisha mafanikio ya watu wengi ambao walishafunga mafanikio yao, yani watu wengi ambao walikuwa wakimsaidia. Bidada wameenda usiku kwenda kutaka kufukua kaburi, mara anashangaa mzee huyu hapa anataka kumgonga bastola. Hey, mzee umetoka vipi wakati tumemfungia? Anakuja kumwambia jamaa mgeni huwa, mzee amekuja amenishikia bastola. Jamaa anasema inawezekanaje? Si tumemfungia humu ndani. Wanaenda kwenye chumba alichomfungia mzee, mzee kayeyuka, hayupo. Mzee anampigia simu mtu mfupi, anamwambia unahisi mtu mfupi akili zako fupi zingeniweza mimi mrefu? Mimi ndo mwamba, mimi ndo gwiji wa magwiji, huwezi kabisa kushindana na mimi, wewe ni mtoto mdogo sana. Dogo akamwambia haiishi mpaka iishe hii, bado sisi tunapambana na wewe mpaka mwisho, tuone tunaishia wapi. Usiku tena wakarudi kama vipi, waende wakafukue. Muda si mrefu, wakati wanafukua, polisi wakaja wakawadaka. Ni kila wanavyotaka kufanya ni lazima wafeli. Polisi mwenyewe anafanya kazi na mzee, akaja asubuhi kumwambia mzee, mzee, nilipambana sana kuhakikisha na wadhibiti. Mzee akampa maokoto ya kutosha na akamwambia awafunge jela wasije kutoka. Sasa kibaya ni kwamba polisi naye huwa anaenda kwa mganga. Mganga ambaye polisi anaenda ndio yule yule mganga ambaye wale watu wanaenda. Mganga akamwambia polisi, umefunga watu wasiokuwa na hatia, watu uliowakamata kwenye lile kaburi. Unahisi kwamba walikuwa wanafukua, lakini hawakuwa wanakufukua kwa shida ya kutaka kuchukua chochote kwenye ile maiti, ila pale haijafukiwa maiti, zimefungwa mafanikio yamefungwa maisha, mistakabali ya maisha ya watu imefungiwa pale, ndio maana wanataka wafukue. Na ukitaka kuamini, kawachukue wale watu wapeleke waende wakafukue pale. Wakati polisi anapewa huo ujumbe, akawachukue wale watu awapeleke wakafukue, ili waweze kufukua hatima zao, waweze kurudisha hatima za maisha yao. Bwana we, mzee sijui limeshtuka vipi, limewaita vijana, wameenda wamefukua lile jeneza, wamelibeba kwenye gari, wamelileta nyumbani kwake. Mzee hataki kabisa afe, anataka apambane na wale watu mpaka hatua ya mwisho. Hii ni sehemu ya pili, tukutane sehemu ya tatu. Wana wanatoa movie fupi fupi hizi kweli, yani natamani wamalize tu tuongee tumalize, lakini wanatoa nusu nusu, sijui kwa nini. Bye bye.